Level ya taasisi ambayo imeandaa tamasha ni level ya kumlipa msanii kiasi hiko ambako kimetajwa?
Baada ya siku kadhaa kusambaa moja ya comment ya shabiki aliyekuwa amemuuliza Juma Nature kama hajamuona kwenye show iliyokuwa inafanyika Mtwara, show hiyo inayoitwa Wasafi Festival, na Juma Nature akajibu hawezi kufanya show ya 500,000. Pia jibu hilo la Juma Nature ni kama lilizalilisha kampuni ya Wasafi Media, hususan mkurugenzi wa Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz. Pia Chege aliweza kuliongelea hili la Juma Nature kukataa kiasi cha shilingi 500,000 ya.
Mama, uwe na fikra, uwe na discipline ya kuheshimu vitu vya watu. Unapoisemea taasisi kubwa kitu, lazima utumie akili sana. Lazima uangalie ili neno ninalolitoa linaenda kufika wapi, linaenda kumgusa nani. Usitoe tu neno kwa sababu una miemko ya mtu anakusukuma useme, alafu ukaona itakuwa sawa. Sio sawa. Mimi sifanyagi interview sana. Lakini ninapoona unataka kuiteteresha kidogo brand yangu, na unataka kuiteteresha kidogo brand yangu, naweza kuongea. Mimi level yangu sio ya kulipwa hivyo. Temba level yake sio ya kulipwa hivyo. Ha? Mimi sasa hivi ukiniambia Chege ingia ndani kalete bahasha zenu za show, naenda kuleta, utaona na bahasha imeandikwa Juma Nature, pesa ipo ndani. Hakuwepo kwenye tamasha. Sasa ukisema nalipa 1 2 3, no way. Sio kitu kizuri.
Sasa hapa tunakuja kwa wewe shabiki, ukiwa kama shabiki una kitu gani cha kusema kuhusiana na Chege aliyeweza kuyaongelea haya ya Juma Nature baada ya kukataa 500,000? Basi utashusha komenti yako hapo utatuambia. Pia nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulike